Najisikia furaha sana, nimefurahi sana. Ni kitu ambacho nilichokuwa sikutarajia kwa itakuwa hivi, na nilikuwa sitegemei, lakini namshukuru Mungu imekuwa na furaha nyingi sana ndani ya moyo wangu. Kwa Zawadi kwa kweli imenivutia busara, ana heshima na ana upendo sana kwangu. Ni kweli nimepitia changamoto nyingi sana. Wanazungumzia kusema kwamba mimi nimefuata kwa Zawadi pesa, nimefuata umaarufu wake, na wengine walizungumzia kusema ya kwamba kwa nini nimeolewa kwa mtu mwenye ulemavu, lakini mimi hayo yote sikujali, nilimpenda kutoka moyoni. Kwa kweli siku ya kwanza nilivyomuona moyo wangu ulishtuka na uliniuma sana. Usiku wa siku hiyo sikupata usingizi, nilikuwa nikimwaza Zawadi sana.
Kweli leo nina furaha kwa kufanya mapinduzi Tanzania. Haya ni mapinduzi makubwa Tanzania, kwamba mtu mwenye ulemavu kama mimi leo anafunga ndoa. Hiki si kitu cha kawaida. Kiukweli nimefanya mapinduzi makubwa, ndio maana hata Baba Mtakatifu amenipa hati ya ndoa hii. Kwa hiyo nimefurahi sana kama kiongozi mkubwa kama Baba Mtakatifu ametambua ndoa yangu.
Mimi naitwa Modestus Msigala, mzaliwa wa kata ya Isakalilo. Kwa kweli kitendo cha leo mimi sikutegemea. Yaani nashangaa, nasema Mungu ni mkubwa aliyetenda. Kwa sababu mtoto nilikuwa nafikiria ataishishije maisha yake. Kwa sababu watu kama hawa mara nyingi huwa wanadharauliwa. Lakini kitendo alichokitoa Mungu, yani ni taajabu, maana tuna furaha. Yaani family zima ina furaha pamoja na majirani wana furaha, maana ni kitendo cha ajabu kupata mke mtu kama yule. Hata sasa nasema ndazidi kuwashukuru hata nyinyi pia mliokuja kusherekea, hata kama ni waandishi wa habari, nashukuru sana kwa kufika kwenu kwa wito huu kwa mtoto wangu Zawadi ambaye mimi sikutegemea, kwa sababu amewapenda wengi, walikuwa akijieleza alafu inashindikana, kila mmoja alikuwa anajibu majibu yake anayejua. Mtoto mpaka anabaki analialia tu, hivi ndaishishije? Hata sisi wazazi tulikuwa tumekaa tumedua, tunasema hivi huyu mtoto ataishishije maisha haya? Penyewe mpaka sasa tunamshughulikia sisi, ana miaka mingi 25, tuwe tunamshughulikia sisi shughuli zote, hata kumlaza, hata kumvalisha nguo, lakini Mwenyezi Mungu akasema mimi nipo, kazaneni kuniomba mpaka jibu limetokea.
Ni kitu ambacho ni kikubwa kikubwa, kwa sababu sikuwahi kutarajia wala kufikiria kama Zawadi angeweza kuoa kwa jinsi alivyokawa, ulemavu wake jinsi ulivyo. Sikuweza kujua kama Zawadi angekuwa pata mke. Kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinaniumiza, lile tendo la umri aliyekuwa naye, kuingia naye bafuni, kumuogesha, kumlisha, mimi kama mama lilikuwa linaniumiza. Tendo la kumuogesha mtoto wa kiume alafu mtu mzima lilikuwa linaniumiza. Wito wangu mimi kama mzazi, wazazi wote wenye watoto walemavu, naona waone kama mtoto wa kawaida, jinsi wanavyoona watoto wengine, na huyo mlemavu amuone kama mtoto mzima tu. Na jinsi hata mimi ndio nilivyomlea Zawadi, sikuwahi kumbagua kuwa huyu ni mlemavu akae pembeni, nilimlea kama mtoto mwingine.
Mimi namshukuru Mungu kwa binti yangu Atupenda Ng'ande. Ameolewa kwa mume wake Msigala. Mimi nawapa baraka, Mungu awalinde. Na mimi nashukuru Mungu kwa upendo aliyofanya mtoto wangu akaolewa kwa Zawadi. Yote nasema asante Yesu, na awatunze mpaka vipatanishwe kifo. Ninashukuru Mungu. Mimi sikusituka, nilisema asante. Akasema mama, nimeolewa kwa mlemavu. Nikasema yote ni mpango wa Mungu, sio binadamu, ni Mungu, ni baba mmoja. Ila nakuomba mwanangu uwe mwaminifu mpaka kufa, usije ukamwacha.